BMG, pamoja daima.
Mradi huu ulijenga uwezo wa kitaalamu kwa sababu ulikuwa ni mradi ambao ulikuwa unafanya kazi kubwa ya utafiti ambao uliweza kujenga uwezo wa kuchambua changamoto za afya ambazo zilizokuwepo na kupata ufumbuzi kwa kutumia rasilimali zilizopo. Ni miradi michache sana ya namna hii tunayoipata kwenye maeneo yetu. Kuna mambo mengi yametekelezwa katika mradi huu kama vile ujenzi wa jengo la upasuaji wodi ya wazazi katika kituo cha afya Mbarika, pamoja na ukarabati wa zahanati ya Nyamainza na Mwawile. Lakini pili, mradi umetoa gari la wagonjwa katika wilaya ya Misungwi. Kwa wilaya ya Kwimba kumefanyika ukarabati mkubwa wa jengo la zahanati ya Izizimba na nyumba ya watumishi katika zahanati hiyo. Vituo vya afya vimepata vifaa vya kisasa kwa huduma za uzazi na mama ili kumsaidia mtoto kupumua, seti ya vifaa vya kuzalisha katika vituo vyote ambavyo vimetolewa huduma ya wazazi na vifaa vya utakatisaji wa vifaa sterilization. Pia kuna magari matano Kwimba yaliyowekewa vifaa kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa wakati wa rufaa. Aidha vituo vya tiba 52 Kwimba na 49 Misungwi vilipewa simu za mkononi kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano. Vimeanzishwa vituo 12 vya kujifunzia simulation sites katika wilaya zote mbili. Aidha watumishi 200 walipata mafunzo kupitia mfumo huu wa simulation. Pia mradi umefanya kazi ya kuwajengea uwezo kamati za afya za vituo ili zishiriki ipasavyo kusimamia huduma za afya katika vituo vyote. Kuwepo pia huduma ya afya ngazi ya jamii waja wapatao 1669 wanaofanya kazi kujitolea katika wilaya zote mbili. Wahudumu wao walipata mafunzo ya wiki 3 kwa kutumia mwongozo wa Wizara ya Afya. Wahudumu hawa wamekuwa chachu katika utoaji wa huduma na wamekuwa kiungo kati ya kituo cha kutolea huduma na jamii. Pia vituo vya afya viliweza kupata vifaa muhimu vya kisasa kwa ajili ya huduma ya uzazi na mtoto ili kumsaidia mtoto kupumua kama ambavyo tumeshasema hapo awali. Watumishi wa vituo pia wamejengewa uwezo katika maeneo mbalimbali ya huduma za afya ya uzazi na mtoto pamoja na masuala ya uongozi. Kufuatia kazi hizo, tumeanza kuona mabadiliko chanya katika viashiria kama ongezeko la kina mama kujifungua vituoni kutoka 61% mpaka 78%. Pili, kupanda kwa hudhurio la kwanza kliniki chini ya wiki 12 kutoka takriban 12% hadi 20. Tatu, huduma kwa mama baada ya kujifungua zimeongezeka kutoka takribani 45% hadi 53%. Nne, idadi ya vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi. Kwimba vifo 17 mwaka 2017 hadi vifo 10 mwaka 2019. Misungwi vifo 11 mwaka 2017, vifo 5 mwaka 2018 na vifo 9 mwaka 2019. Ninawapongeza tena watekelezaji wa mradi, wasimamizi na wafadhili kwa mafanikio haya makubwa. Hakuna mradi usio na mwisho. Mradi wetu sasa unaelekea mwisho. Ninafarijika kuwa mradi umeacha alama. Ni jukumu letu haswa wilaya za Misungwi na Kwimba kuhakikisha kuwa yote mazuri yaliyopatikana kupitia mradi huu yanadumu na ikiwezekana yaongezeke. Vifaa vilivyopatikana chini ya mradi huu vitunzwe vizuri ili viendelee kutumika kutoa huduma. Miundombinu iliyojengwa chini ya mradi huu itunzwe. Aidha, morali ya wafanyakazi iliyokuwepo wakati wa mradi iendelee kuwepo. Wito wangu kwa viongozi wa wilaya hizi mbili ni kwamba simamieni ili huduma hizi ziendelee hata baada ya mradi kuisha.
Kwa utaratibu wa wizara kwamba tuna wahudumu wawili kila kijiji, lakini kwa mradi wa mama na mtoto Wao walikuja na kuona kwamba wale wahudumu wawili kila kijiji hawatoshi kutekeleza majukumu ya kuweza kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, watoto wachanga na watoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo wakatuwezesha kupata wahudumu mmoja kila kijiji ama kila mtaa, kila kitongoji ama kila mtaa. Tuna mitaa 879. Kwa hiyo tuliweza kupata wahudumu 879 wakaingia kupata mafunzo ya wiki 3 ya mtaala wa wizara, ambao wanafanya kazi kwenye jamii moja kwa moja, kwamba wanaingia kwenye kaya, wanatoa elimu inayohusiana na afya ya uzazi na mtoto, lakini pia kutoa rufaa kama mama mjamzito au anayenyonyesha ama mtoto mchanga au mtoto chini ya miaka 5 akiwa na tatizo lolote la kiafya, anapewa rufaa moja kwa moja kutoka kwenye kaya kuelekea kwenye kituo cha kutolea huduma. Kwa mafanikio yake ni makubwa, kwa sababu tumeweza kupunguza watoto wenye utapiamlo kwamba wamegundulika na kwenda kwenye vituo ili kupata matibabu, lakini pia kuiwezesha jamii kuwa na uelewa mpana kwa utumiaji wa huduma za afya, kwamba wanakiwa na shida anatoka kwenye familia kwenda kwenye kituo cha afya tofauti na awali. Lakini pia hapo awali tulikuwa na idadi kubwa kina mama. Wilaya yetu kidogo ina maeneo mapana sana na miundombinu sio rafiki. Kwa wakina mama tulikuwa tunapata idadi kubwa ya kina mama wanaojifungulia majumbani, lakini baada ya mradi wa mama na mtoto kupata wahudumu kila kitongoji, imetuwezesha sana kuwasukuma kina mama kutoka majumbani kwenda kupata huduma na kujifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma. Kwa mradi wa mama na mtoto umetupa manufaa makubwa sana.
Tumepata mafanikio makubwa katika kutekeleza mradi huu. Tumeweza kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga kutoka vifo 210 vya watoto wachanga mwaka 2016 hadi kufikia vifo 42 mwaka 2019. Na vile vile tumefanikiwa kupunguza vifo vya kina mama kutoka vifo 11 mwaka 2016 mpaka kufikia vifo 9 mwaka 2019.
Sisi taasisi zetu za QS na Bugando Hospital tulitoa wataalamu upande wa kina mama na afya ya watoto ambao walishirikiana na wataalamu wa wilaya za Misungwi na Kwimba katika mafunzo na hasa ya elekezi kwa vitendo kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Tumefaidika sisi pia kuona kinachoendelea kule ili tusaidie katika kuboresha mitaala yetu katika ufundishaji.
Changamoto kubwa ambayo tunaipata katika hospitali ya rufaa ya kanda ni kwamba tunapokea wagonjwa kutoka katika hizi hospitali wakiwa katika hali mbaya, na matokeo yake ni kwamba wanapelekea katika vifo. Sasa elimu kama hii iliyotolewa kwenye hii baadhi ya wilaya ni elimu kubwa sana, na vifaa ambavyo vimetolewa vimeboresha, na tunategemea kwamba vifo vya kina mama na watoto vinaweza kupungua kwa sababu ya miradi kama hii.